Art. Leo hii tuko hapo kwa ajili ya jambo moja muhimu sana. Tangu miaka 11 iliyopita tulipoanzisha maonyesho ya Swahili Fashion Week ambapo 2008, leo hii tupo hapo kwa ajili ya kuzindua maonyesho ya Swahili Fashion Week 2019. Kwa hayo nawakaribisha wote. Kabla hatujaenda kuzungumza rasmi, kila mwaka tuna ratiba ya kuzindua nembo ya mwaka huu, na ningependa Bwana Nyangamale na Bwana Balozi Mengoni ni wakaribishe kufungua rasmi, kuzindua rasmi nembo ya 2019. Balozi and Adrian, naomba tusimame ili tuendelee na ratiba yetu, so we officially unveil the new logo.
You have to open it.
You have to open from the middle, yes.
Okay.
Yes.
Go.
Yes.
Oh, sorry.
Karibuni tuendelee na
Tukae.
kwa hayo ndio nembo wa mwaka huu ya Swahili Fashion Week. Naona labda niwaulize ni mnyama gani yule? Mna hakika? Ile print ya nyama gani? Jamani we. Tuna rasilimali zetu, mnajua?
Twiga. Twiga. Twiga.
Jamani we, mnajua hiyo. So tumeamua kwamba mwaka huu tutumie hiyo. Unajua Tanzania Unforgettable. Angalau mandhari ya tuendelee kukuza rasilimali zetu na tulete taste tofauti kwenye tasnia ya fashion. Swahili Fashion Week tumejipanga vizuri mwaka huu. Mwaka huu tuna zaidi ya wabunifu 33, baadhi yao wapo hapo, nitawatambulisha rasmi baadaye. Mwaka huu pia kama kawaida tuna tuzo za ubunifu na kila mwaka yanaongezeka kwa sababu ya inputs ambayo tunapata kutoka jamii. Mwaka jana tuliongeza tuzo la mbunifu wa mavazi nguo ya wanawake peke yake. Mwaka huu tumeongeza tuzo mpya ambayo ni mbunifu wa mwaka wa mikoani, kwa sababu kila mwaka tulikuwa na mbunifu wa mwaka kila mwaka, lakini kwenye hiyo kinyang'anyiro naona fursa na nafasi kwa ajili ya wabunifu kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam yalikuwa ndogo mno. So kwa ajili ya kupatia fursa wabunifu ambao kuna wabunifu ambao wanafanya kazi nzuri sana kutoka Songwe hadi Mbeya, Iringa, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, mikoa zote kuna wabunifu wengi tu, na kupatia fursa inclusiveness kwamba watu wabunifu wa mikoani watambulike pia. Mwaka huu tumeanza na mbunifu wa mwaka mikoani. Hata Zanzibar tuna mikoa zao tano pia yatajumuishwa kwenye hizo tuzo. Mbunifu ambaye Kutoka mikoani anaweza kuwa kwenye kinyang'anyiro ya mbunifu wa mwaka pia, lakini yule mbunifu ambaye hayupo kutoka Dar es Salaam watatuomba msamaha, hawawezi kuingia. Hatutambui kwenye hiyo tuzo mkoa wa Dar es Salaam kuwa mkoa kwa ajili ya kuwania hiyo tuzo. Na kuwa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yake yote 6. Mwaka huu pia ambaye balozi atazungumza baadaye kwenye hiyo forum, kujiandaa wabunifu wetu jinsi gani wanaweza kuangalia soko sio ya Tanzania tu, kwa sababu soko ya Tanzania ipo, kuna soko ya Afrika Mashariki na kuna soko ya SADC pia ambao hatujaweza ku explore vizuri. Lakini hayo yote yanahitaji maandalizi, na kwa ajili hayo kuna mbunifu kutoka Italy atakuja ambaye pia ataonyesha nguo zake, lakini atabadilisha mawazo na wabunifu wetu jinsi gani ya kutengeneza nguo au jinsi gani ya kupackage na brand nguo zako ili zinaweza kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Kwa hayo mafupi, kuna ile tuzo mashindano ya wabunifu wa chipukizi Washington Bembela Emerging Designers Competition, na timu ya mwaka huu tayari tuna finalist 8 ambao walipatikana kutoka washiriki kama 22 ambao waliapply, na kwenye hizo timu ya mwaka huu ni wazi la taifa kupitia wazo la vijana. So vijana wanafikiria nini kuhusu wazi la taifa? So tutaangalia hawa wabunifu chipukizi watakuja na nini kwenye mtazamo kupitia vijana kuhusu wazi la taifa. Tarehe 22 kutakuwa na pop-up shop nyumbani kwa balozi wa Italia, ambapo inapatia fursa kwenye wabunifu lakini wajasiriamali ambao wako kwenye sekta ya ubunifu kuonyesha na kuuza bidhaa zao, inaitwa pop-up Sundowner. Na kama kawaida Swahili Fashion Week pia inatoa fursa kwa ajili ya wanamitindo, yani kwa lugha ya Kiingereza models. Baada ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa tarehe 24 mchana tuna model casting kwa ajili ya wanamitindo ambao watakaochaguliwa kwa ajili ya kuonyesha kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week ambao itafanyika kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba jijini Dar es Salaam na hapo hoteli ya Serena. So tunaomba wanamitindo ambao wanataka kukua, wanataka fursa, hawajapata fursa, wanalalamika sijui inaanzaje, hiyo ndio sehemu yako. So tarehe 24 kutoka saa 8 mchana tunasaili wanamitindo kwa ajili ya Swahili Fashion Week. Hata kama hujawahi, lakini ni ndoto yako, tunashawishi wajitokeze, na wale wabobea pia wajitokeze ili wanaweza kusailiwa. Sina mengine zaidi, lakini maonyesho kama hayo zina changamoto nyingi sana, lakini tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya 5 kupitia Baraza la Sanaa ambayo ni baba yetu na mama yetu, kutusaidia na kutupatia mwongozo.
Wakati kwa nyumba ya sanaa pale tulikuwa tunaandaa sana fashions. Lakini katikati majukwaa haya ama yalikufa au yalififia kabisa. Lakini ujio wa Swahili Fashion umeibua sio tu majukwaa, lakini jukwaa lenye kiwango kikubwa sana. Nimekuwa nahudhuria Swahili Fashion Week kuanzia maandalizi yake ni ya kiwango cha kimataifa, na kwa kweli lazima tushukuru kwamba inatuwakilisha vizuri sana. Lakini haifanikiwi kwa urahisi rahisi tu. Mimi nimefanya kazi na Mustafa na mara mwisho nimefanya naye kazi kwenye tamasha kubwa la Jama Fest. Mustafa alikuwa ni mgomvi kabisa, anakuwa mwenye hasira kabisa kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni low quality.
Alifikia mahala akasema ni bora tuailishe hii fashion kuliko tuingie katika chini ya ubora. Na kwa kweli tulishawishi wizara, waziri wetu Mwakyembe akasema jamani, tumsikilize, huyu ni mtaalamu. Lakini mwisho wa siku katika Jama Fest, mimi niko kwenye magrupu mengi ya wasanii wa Afrika. Katika jambo ambalo linazungumzwa sana kama lilifanya vizuri ni ile fashion show ya Jama Fest ambayo ilisimamiwa na Mustafa. Naomba tumpongeze kidogo. Alifanya kazi kubwa sana. Ombi langu kwa designers ambao watapata fursa ya kushiriki. Wakati Mustafa anazungumza hapa, amejaribu kuzungumza madhumuni ya Swahili Fashion Week, kwamba ni jukwaa unganishi la nchi zinazoongea lugha ya Kiswahili. Kwanza tumpongeze kwa sababu anatangaza lugha, lakini pia anatangaza taifa. Lakini wabunifu, ombi langu kwenu ni kwamba Tanzania sasa chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli inaelekea kwenye uchumi wa kati. Sasa watu wengi hawajui nini maana ya uchumi wa kati. Ukizungumza kuhusu uchumi wa kati wanadhani labda ni uchumi wa serikali. Lakini uchumi wa kati maana yake nchi itakapofika kwenye uchumi wa kati, ina maana Watanzania watakuwa na hela, watakuwa na nguvu ya kufanya manunuzi. Hata shida ya mtu mwenye hela, hapendi vitu vya hovyo hovyo. Anataka aishi vizuri, akae sehemu nzuri, asafiri vizuri, lakini kikubwa zaidi avae vizuri.
It's an honor to be in a country that is booming, is starting to blow, to bloom in many, many sectors, and that's why also, as one of the country where fashion is very important, both as an industry and as a lifestyle, we are very, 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 very happy to be part of the Swahili Fashion Week. Maybe also you should know that the fashion industry in Italy was always present from since many, many decades, probably from centuries, for the nobleman, the noblewoman who wanted to wear and dress and to impress, dress to impress other people like themselves. But the key change was not very far away, was in the late 70s, beginning of the 80s, when the fashion industry started to become something for everybody. So the industry became something for the common man, for the common woman, for everybody. So not only for the stars of cinema, for the noble class, for the rich people, but it is something affordable to everybody. And that was the explosion of the fashion industry in Italy, especially in the city of Milan in the 80s, where you have all a number of brands, some are internationally renowned like Armani, Versace, Laura Biagiotti, and many, many others, who did not only produce clothes for the top class, but also for everybody. And this was the key change. And there's a whole industry has started, has become very big, is probably one of the leading industries in Italy, generating hundreds of millions of euro, dollars every year, and hundreds of thousands of jobs. So it's a very key, because it's between artisanship and industry. You need to have very important technical skills to produce Good clothes, but you need also the industry, you need the management in order to produce clothes in large number.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.